Kwa majina naitwa Mwamini Moshi Ramadhani, nasomea shule ya sekondari Masekelo. Leo tulikuwa tuna mchezo wa fainali kati ya Ndala Seko na Masekelo. Tumeweza kupata ushindi vizuri, mechi haikuwa ngumu kabisa.
Umeshinda bao mbili peke yako, labda utuambie sasa ni siri gani hasa ambayo umeweza mpaka leo unatupia bao mbili peke yako tu?
Mi kawaida yangu kufunga.
Ubora wa kikosi chako kilikuwa wapi mpaka mnawazidi Ndala na mnawachapa bao 4-1?
Ubora wa kikosi chetu kilikuwa sehemu zote. Kwenye winga walikuwa vizuri, wafungaji pia tulikuwa vizuri, na mabeki pia tulikuwa vizuri wote.
Kipindi cha pili mlikuja mkiwa mmebadilika sana na pa kusababisha mkashinda bao 5 kipindi cha pili. Labda utuambie sasa kocha aliwaambia nini katika kipindi cha kwanza kuelekea kipindi cha pili ambacho mmekifanyia kazi na mnapata ushindi wa idadi makubwa ya mabao.
Sisi ni kawaida yetu kubadilisha. Kwa mfano mimi nilikuwa nacheza namba 7 kipindi cha kwanza, cha pili imebidi niingie kati.
Tathmini yangu ni kwamba kwa kweli kiwango cha uchezaji kimeboreka. Tulianza hatua ya shule. Shule zinaanza ushindani kwenye madarasa, kwenye mabweni na kadhalika. Baada ya kutoka hapo tukaja hatua ya kanda ambapo mashindano yafanyika ngazi ya kata, na kutoka hapo tukaingia kwenye kanda, kutoka kwenye kanda ndio tumekuja ngazi ya wilaya kwa maana ya halmashauri. Kwa hiyo ukiangalia uchezaji wa wanafunzi, viwango vimekuwa vya hali ya juu sana, na sisi tunakiri kwamba tutatoa ushindani mkubwa kwa timu zingine zinazotoka katika halmashauri nyingine. Kwa hiyo tumejiandaa ipasavyo, na tukitoka hapa tunakwenda kwenye mazoezi, tuiandae timu kusudi iweze kushiriki vizuri. Timu zote za netball, volleyball, football, basketball ziweze kufanya vizuri katika mashindano yajayo, mashindano ya mkoa, ya ngazi ya mkoa ambayo yatafanyika hivi karibuni hapa hapa kwenye manispaa yetu ya Shinyanga. Changamoto ni pamoja na ukosefu wa vitendea kazi. Bado tunahitaji kama kuna wadau wa kuweza kujitokeza watusaidie vifaa vya michezo. Bado swala la vifaa vya michezo bado ni changamoto kubwa. Lakini pia tuna changamoto ya viwanja, hatuna viwanja vyetu wenyewe. Lakini kama tungekuwa na viwanja vyetu wenyewe tungeweza kuvitumia vizuri. Lakini hapa tulipo tunafanyia kiwanja cha CCM. Tunashukuru ni wadau wetu wazuri, wanatusikiliza, wanatupenda, wanatuthamini na wametupa, tumeendesha mashindano yetu kwa uzuri kabisa mpaka leo yamekamilika. Kwa hiyo changamoto haziwezi kukosekana, ni changamoto chache sana, ni pamoja na uendeshaji kwa ujumla. Kuhusu msimu ujao, tunakwenda kujipanga. Tunahakikisha tunatafuta angalau vifaa vya michezo vya kuongezea ili kusudi tunapoanza mashindano tuwe na vifaa vya kutosha. Hata kama havitatosha, lakini tuwe na vifaa angalau vya kukidhi mahitaji ya wanafunzi. Na hapa ningezi shauri au nizitake shule zenyewe, kwa sababu zina fedha za michezo, za uendeshaji wa michezo, zitumie fedha hizo kununua vifaa vya michezo na sio vinginevyo.
Tumekuwa tukiona vipaji ambavyo vinapatikana kwenye mashindano haya vimekuwa vikipotea. Labda kama halmashauri sasa mmejipanga vipi?
Vipaji havipotei. Sema ule mzunguko wa elimu unakuwa umeisha, lakini sio kwamba vinapotea. Mwanafunzi akishamaliza form 4, asipoendelea form 5 kwenye shule nyingine, anawajibika kutafuta sehemu nyingine ya kuweza kuonyesha kipaji chake, lakini sio kwamba vipaji vinapotea.